Na tukiachana na taarifa hiyo, sasa tugeukie masuala ya Sudani ambapo mapigano yanaendelea nchini humo kwa ajili ya kudhibiti mji mkuu Khartoum na viunga vyake. Vikosi vya Rapid Support Forces vilishambulia eneo la Omdurman, mji pacha na mji mkuu, na kuua raia sita ikiwa ni pamoja na watoto wawili. Kwa mujibu wa mamlaka ya eneo hilo, shambulio hilo la bomu la hapo jana lilipiga maeneo ya makazi ya watu na kuwalenga raia wa ndani sambamba na watoto ambao walikuwa wakicheza nje. Vita kati ya RSF na jeshi vimeongezeka katika eneo la mji mkuu mwaka huu baada ya vikosi vya jeshi kutoa tena maeneo yaliyokuwa yakishikiliwa na RSF mapema katika mzozo huo. Jeshi linasema kwamba vikosi vyake vipo chini ya kilomita 1 kutoka ikulu ya rais ambapo RSF ilinyakua mwanzoni mwa vita hivyo. Kusini magharibi mwa nchi hiyo katika eneo la Darfur, mapigano makali kati ya pande hizo mbili yameripotiwa huko El Fasher ambapo jeshi la Sudan lilianzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika maeneo yanayokaliwa na RSF. Pia kulikuwa na mashambulizi ya anga ya jeshi huko Id Daen pamoja na Nyala. Vita nchini Sudan vilianza karibu miaka miwili iliyopita na kupelekea vifo vya maelfu ya watu, huku zaidi ya raia milioni 12 wakikimbia makazi yao na kugeuka kuwa eneo lenye njaa kali zaidi duniani. Sasa mwandishi wa BBC Barbara Plett Usher amesafiri na jeshi ambalo limemwonyesha maeneo ambayo limeyadhibiti. Tunakutahadharisha kwamba baadhi ya picha ni za kuhuzunisha katika taarifa inayowasilishwa na Agnes Penda.
Vita vya Sudan vilianzia hapa katika mji mkuu. Karibu miaka miwili ya mapigano yameharibu jiji hili na kuwatatiza watu wake. Na sasa vita vya kurejesha mji kwa serikali vimepamba moto. Jeshi limewazingira wapiganaji wa RSF katikati mwa jiji. Utakuwa ushindi mkubwa kwa jeshi la Sudan na mkondo mpya wa vita hivi ikiwa utatokea. Wilaya hii viungani mwa jiji sasa imeingia mikononi mwa serikali. Tumesikiliza taarifa za kutisha kuhusu waliyofanya RSF wakati walipokuwa wakitoroka.
يعني الدرع
Asma anasema rafiki yake aliburutwa hadi kwenye nyumba isiyokuwa na watu na kubakwa na wapiganaji wa RSF.
قال لها أرح معانا بالسلاح.
Alimwambia wafuate huku akimpiga kwa kutumia bunduki. Alafu tukasikia milio ya risasi na mtu huyo akimwamrisha avue nguo, akisema fanya hivi, fanya hivi.
Ni kitu gani wanachokifurahia kuhusu matukio ya sasa?
الأمان.
Usalama, usalama. Kitu muhimu ni usalama. Walitutesa, walitutesa sana.
Jengo moja kutoka hapa, mambo yanaonekana kuwa na nuru baada ya siku nyingi gizani. Muzamil sasa anaweza kutabasamu, lakini wiki chache zilizopita alikuwa ameketi hapa pale wapiganaji wa RSF walipomwamuru kaka yake na jirani yake waingie nyumbani, alafu akawapiga risasi walipokuwa akiingia.
خشت.
Risasi iliingia kwa mguu wa Muzamil.
صاحبنا والله.
Rafiki yetu alikufa papo hapo. Halafu wanaume hao walitaka kuingia nyumbani. Mama yangu alijaribu kufunga mlango. Nilienda kumuita baba yake rafiki yangu ili aje kumpa huduma ya kwanza, lakini hatukuweza kumwokoa. Kaka yangu naye alikufa asubuhi iliyofuata.
Sio tu wapiganaji wanaotoroka, viongozi wakuu wa RSF walifanya mtaa huu wa kifahari wa Khartoum kuwa makazi yao na moja ya vituo vyao. Mtaa huu hauna watu na umeporwa, ikiwemo nyumba ya naibu kamanda wa RSF.
There are other
Kuna nyumba nyingine tupu zilizotumika na makamanda wa RSF, ijapokuwa hakuna iliyo na ukubwa na ufahari kama hii. Lakini ni ushindi kwamba maafisa wakuu wameshaondoka. Ni vigumu kufahamu kwa uhakika, ila jeshi linaamini kuwa viongozi wengi wa RSF wamehama jiji na wale wanaopigana katikati mwa jiji ni makamanda wachanga, wanajeshi wa vyeo vya chini na uwezekano wa wapiganaji wa kigeni.
and possibly foreign fighters.
RSF imekana kutekeleza dhulma na inalaumu jeshi. Wahanga wa vita hivi wameanza kurejea makwao. Kwa sasa jeshi linaonekana kuwa na uwezo mkubwa, ila hali haitabiriki.